Mchungaji Charles Mwang'ombola, mimi ni mchungaji mwenyeji wa mahali hapa, na mimi wengi wananifahamu. Mimi nawakaribisha sana. Ninayo furaha kubwa kuwaona ndugu zangu wa Kilyamatundu na nje ya Kilyamatundu. Karibuni sana, mujisikie muwe na amani. Kwa hiyo jiweke tayari kwa ajili ya neno la Mungu. Hatutachelewesha muda kulingana na muda wetu. Basi ni wakati mzuri ambao mtumishi wa Bwana mpaka mafuta anapanda madhabahuni jukwaani pa Bwana. Basi ninamkaribisha, karibu baba, karibu upande hapa, alafu nimuite Bwana uendelee. Asante. Haleluya. Shangilia makofi mengi kwa Bwana. Unajua, usimwangalie jinsi alivyo. Usimwangalie jinsi alivyo kwamba unamfahamu. Lakini hapa mfahamu kwamba mmembeba Yesu na mmemleta Yesu. Na ukimtazama yeye utakosa vyote, lakini ukimtazama Bwana utapokea muujiza wako siku ya leo. Jehova Mfalme mtakatifu wa watakatifu, mtumishi wako amepanda mimbarini, amebeba kusudi lako, nami mtumwa wako namsogeza kwako. Naomba mtumie kama chombo, pake mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Uwanja wa Bwana ukatawaliwe na nguvu zako, ukatawaliwe na jeshi la kimbingu. Roho Mtakatifu akahudumie mkutano huu kwa jina la Yesu. Ninaomba uwepo pamoja nasi, tumie mtuma wako Bwana kwa utukufu wa jina lako, ukaonekane wewe katika jina la Yesu. Naomba na kuamini, wote tuseme amen.
Nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa tena kwa mwaka 2023 ambao ni mwaka wa neema, ni mwaka wa utukufu, ni mwaka ambao hakika Mungu ameuchagua, ni mwaka ambao Mungu ametupa neema ya kuwa na kongamano katika viwanja vya kanisa la TAG Kilyamatundu. Lakini nipende kutambua uwepo wa baba wachungaji ambao wamekwisha kufika kwa siku ya leo ya kwanza, naamini wamejitambulisha. Nipende kutambua uwepo wa kwaya mbalimbali ambazo mmealikwa na makanisa. Lakini pia nipende kutambua ndugu zangu wa Chipaka wanaotoka mpakani mwa Tanzania na Zambia, naona wamekwisha fika. Mungu awabariki sana, pamoja na watu wengine wengi ambao wako njiani. Mungu pia awabariki. Tunao ndugu zetu pia wanatoka Tukuyu, wako njiani. Kama alivyosema baba, tunategemea kongamano hili liwe na watu zaidi ya 1000 na kitu. Mwaka jana Maleza tulikuwa watu 1117. Kwa tunaamini mwaka huu tutakuwa zaidi ya hapo, kwa sababu kadri tunavyoendelea ndivyo watu wanavyozidi kutufahamu na kuwa na umoja zaidi. Huduma hii tunayoifanya sisi tunaitwa Wana Betheli Jeshi la Mungu. Ni timu ambayo tunahusika kueneza Injili na neno la Mungu la kweli, tukiwa tumebebwa na misingi yetu mitatu. Namba moja ikiwa ni utakatifu na amani. Tunaamini popote palipo na utakatifu na amani ikiwepo, basi Mungu yuko hapo. Lakini pia tunaamini roho ya kuomba, kwamba mtu yeyote ambaye anaitwa Mkristo asiyekuwa na uombaji ndani, tunaamini kwamba Ukristo wake unaweza kuwa ni wa mashaka, kwa sababu tunaona maandiko yanasema lolote tunaloliomba tunapewa. Kwa hiyo usipoomba maana yake huwezi kupewa. Lakini pia tunaamini injili ya kweli, kwamba tunaamini ili mtu aweze kukombolewa na kuwa kwenye hali fulani ya maisha tofauti katika kiroho, lazima apate injili au neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niliyesimama hapa ndiye kiongozi wa timu hiyo, tuko watu 25 na namshukuru Mungu kwa sasa amenipa nafasi, naendelea na kazi hii toka 2016. Kwa hiyo ukiangalia 2016 mpaka sasa 2023, unaweza ukaona tumekaa kwenye kazi hii kwa muda gani. Matunda ya kazi mmeyaona makanisani kwenu, na halikadhalika mnapoona watu wengine wanakuja kutoka maeneo mengine, maana yake tumewafikia nao wakaona kile tunachokifanya. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu aliniambia niwe na hii timu? Aliniambia niwe na hii timu akiwa na maana kwamba Kurejesha kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwa na umoja, walikuwa wakishiriki vitu vyao shirika, wakimega mkate kwa pamoja. Hakuna aliyesema mimi ni wa kanisa fulani siwezi kwenda kanisa fulani, mimi ni wa kanisa fulani siwezi kwenda kwenye kanisa fulani. Kwa hiyo tumeendelea na hiyo kitu. Ninyi ni mashahidi kabisa, makofi yenu yanamaanisha kuna kitu mnakithibitisha kwamba ni kweli. Hali tuliyokuwa nayo na hali tulionayo bondeni ni kitu cha tofauti sana. Mtu mmoja akauliza, hili jambo limewezekanaje na ni nani ambaye ameweza kufanya hili jambo? Lakini wakauliza, wakaambiwa muhusika, wakasema kijana mdogo namna hii, kama alivyosema baba, usiangalie umri ama umbo, tunaangalia kiwango cha nguvu ya Mungu ndani. Nipende kuchukua nafasi hii pia kwamba kuanzia sasa ibada zetu kama mlivyoona mwaka jana tulikuwa na Facebook, watu walikuwa wanatuangalia live, lakini kwa sasa tunao ndugu zetu wametokea Tunduma kwa ajili ya kuchukua matukio yote ya video tangu tunaanza mpaka siku tunamaliza. Ibada ya leo tunayoimaliza, kesho itakuwa tayari. Kwa kama utakuwa unahitaji, utapewa maelekezo, utaona watu wa mawasiliano wa timu watakupatia hilo somo kwenye flash, utaenda uangalie nyumbani kwako namna ambavyo Mungu alifanya. Bwana asifiwe. Lakini pia watapandisha hizo video au hayo masomo kwenye YouTube, lakini pia TikTok yatapatikana masomo yetu. Naomba nichukue nafasi hii kuanza kile ambacho Mungu amenipa kukileta. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 14 hadi 18 ndizo siku zetu tano, na leo tulikuwa tumeanza ya kwanza za kongamano letu la semina ya neno la Mungu. Alhamisi ambayo ni kesho kuanzia saa 6 hadi saa 7 kamili tutakuwepo hapa kanisani kwa ajili ya kuombea kongamano au semina. Tutakuwa na lisali moja la maombi. Kwa hiyo aliyepiga kambi ambayo yuko nyumbani, tunakukaribisha muda huo tuweze kuomba kwa pamoja. Lakini Ijumaa kuanzia saa 4 hadi saa 6 kamili tutakuwa na ibada ya viongozi, semina ya viongozi. Wakati nikiwa nimekaa muda fulani, Mungu aliniambia niende shule. Sikuelewa alikuwa anamaanisha nini. Akaniambia kazi ulionayo ni kubwa, kwa hiyo ili uweze kuwafundisha watu waweze kuelewa lazima uende shuleni. Kwa hiyo nilimwambia nitaenda, na nikaenda. Baada ya kuwa nimemaliza degree yangu ya kwanza, akanambia endelea tena uchukue degree ya pili. Nikamwambia sina hela, maana kusoma degree ya pili masters sio hela ndogo. Akanambia nitakupa watu. Kwa hiyo sasa hivi nachukua degree na degree ya pili kwa maana ya masters, na Mungu alinyanyua watu wanaonisomesha mpaka sasa. Hiyo yote ni kwa sababu anataka kazi ya Mungu iende na watu wazidi kukombolewa kama alivyokusudia. Kwa hiyo karibu tujifunze kwa habari ya viongozi. Hakuna kinachosumbua makanisa yetu leo kama viongozi wasipopata msingi mzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Huenda ukawa unajua sana zaidi ya vile unavyofikiri, lakini kuna kichache utakachokipokea ambacho huenda kikawa ni kidogo sana, lakini kikakuongezea hatua pale ulipokuwa umeongeza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nawakaribisha sana, lakini siku ya Jumapili tutakuwa na ibada moja ambayo itakuwa ni hitimisho, na kama kawaida huwa tunakuwa na ibada ya sadaka maalum, na tutazidi kuelekezana ni nini tutakifanya. Somo letu la leo tunalojifunza kwa siku hizi zote tutakazokuwa nazo tano linasema matendo makuu ya nguvu za Mungu. Matendo makuu ya nguvu za Mungu. Tunaposema matendo, tunazungumza kitu kilichokwisha fanyika, yaani kimefanyika na watu wakaona. Lakini tunapozungumza nguvu, ni hali ya kuweza kufanya kitu au jambo. Ile hali ya uwezekano wa kufanyika kitu au jambo ndo tunasema nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi wameupoteza uhalisia wa jina zuri na la kujivunia ambalo linaitwa Wakristo, ambalo jina hilo Wakristo lina maana ya watu wanaomfuata Kristo, wafuasi wa Kristo. Sasa Wakristo wa leo tumeupoteza uhalisia na tumeupoteza utamu, tumeipoteza ladha ya jina Wakristo, na tukabaki na ladha chachu, sio ile tamu. Tukabaki na taswira isiyofaa badala ya inayofaa ya kuitwa Wakristo. Bwana Yesu atusaidie. Swali kuu katika somo hili la kujiuliza ni hili: alivyokuwa Kristo duniani kama dira ya sisi kumfuata na kuishi kama anavyotaka yeye, kama Wakristo, kwa maana watu wa Kristo tuliotolewa kwenye ulimwengu na kufanya matendo ya dunia hii yasiyofaa, tukabadilishwa mtazamo na mwenendo na kuwaza kwetu ili kusiendane na dunia, ila kuendane na Kristo anavyotaka. Je, alivyokuwa Kristo duniani na hata sisi tuliaminio jina lake na kuwa wafuasi wake tunaishi hivyo? Ni swali ambalo tunatakiwa tuendelee kujiuliza kuanzia siku ya leo ya kwanza mpaka siku ya mwisho, ili tuweze kupata jibu sahihi, na kama kuna mahali tumeteleza tuweze kurekebisha, maana Mungu hawezi kuleta somo kama hili kama hakuna sababu ya somo hili kuja. Kwa hiyo chochote kinachokuwepo kina sababu yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata hili somo kuwepo leo kwenye kongamano hili kuna sababu yake. Narudia tena, swali kuu katika somo hili ni alivyokuwa Kristo duniani na hata sisi tuliaminio jina lake na kuwa wafuasi wake tunaishi hivyo? Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea kujifunza somo hili, utaendelea kupata taswira, utaendelea kulipata jibu, na mwisho wa siku ninajua utayaishi makusudio ya Mungu aliyoamua ili kongamano lifanyike kwenye kanisa hili la TAG Kilyamatundu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuyatafakari haya kidogo. Sisi tumependwa na Mungu hata akaamua mtoe mwanao Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Ni pendo la namna gani mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine? Nafikiri hata sisi ambao mimi ni baba wa watoto, na inawezekana na wewe ni mama wa watoto na baba wa watoto, na inawezekana uliyeko hapo una ndugu. Sidhani kama kuna ndugu ambaye ndugu yake amefanya kosa akaamua achukue dhamana ya kulibeba kosa la yule mtu, yeye aingie kwenye matatizo, alafu huyu mtu awe huru. Utasikia Kiswahili cha leo kinatumika, pambana na hali yako, uliyeharibu ni wewe wala sio mimi. Lakini Yesu hakuwa na hilo neno. Yesu alisema, ninaenda niwakomboe hawa watu na dhambi zao walizonazo, haijalishi wamekosea kosa la namna gani, lakini nitauonyesha upendo alionao Baba, alioamua amtafute ni nani atakayesimama badala yake ili aweze kuokoa wanadamu walioumbwa kwa kusudio lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kristo alipitia mambo ambayo ni kweli na sisi kama wafuasi wake hatuna budi kuyapitia. Lazima tuyatafakari haya. Tukisoma Kristo, maisha yake, mapito yake, hatuwezi tukakwepa kama wafuasi kuyapita hayo mapito. Na ndio maana kuna mahali anasema, ulionipa nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia kwa sababu wao sio ulimwengu huu. Umesikia hicho kitu eh? Sasa nini anachomaanisha? Kwamba mimi nimetoka kwako mbinguni na nilikuja na mfumo na utaratibu wa mambo yako ya mbinguni. Nilipofika duniani wana utaratibu na mfumo wao. Kwa hiyo dunia haijanipokea.
Na kwa sababu nao wanao wamenipokea mimi, dunia haitawapokea vile vile. Na ndio maana anasema kwamba siombi watoe katika dunia au katika ulimwengu, ila uwaokoe na yule muovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa vile alivyopita, alivyotukanwa, alivyobezwa, alivyodharauliwa, alivyoonekana hafai, na wewe uliye mfuasi wake, kuna hizo hatua lazima uzipitie na huwezi ukazikwepa, kwa sababu alivyofanyiwa yeye ndivyo tunavyofanyiwa sisi, kwa sababu ni wa aina yake. Na ndio maana wale wamama walipokuwa wanamlilia pale wakati anakwenda pale msalabani, aliwaambia msinililie mimi, ila lilieni nafsi zenu, si ndio eh? Akasema kama wananitendea mimi mti mbichi, itakuwaje mti mkavu? Akiwa na maana kwamba mimi niliye wa thamani, mimi niliye wa kuheshimiwa, niliye na umungu ndani ya 100%, lakini nimeamua niuvue ule umungu, niupunguzie nguvu. Maana hakuna mwanadamu ambaye angeliweza kumuona Mungu kwa ule utukufu alionao akaishi katika hali ya maisha ya kibinadamu tulionayo. Lakini akaamua upunguze. Ndio maana katika Wafilipi akasema, akaona kule kuwa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akaamua utoe mwili afanane na sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo vile alivyodharauliwa na kuonwa hafai, ni dunia, ni mfumo wa dunia. Kuna namna mfumo wa dunia umeleta vitu kadha wa kadha ambavyo vimefika mahali vimeifyonza nguvu ya Mkristo kutoka kuitwa Mkristo halisia, amebaki kuwa Mkristo jina. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa basi, alivyofanyiwa Kristo, tutegemee na sisi tutapita humo ndani. Lakini tunao pia msingi wa mapito, kwamba kabla Kristo hajaja kutufanya sisi wa pekee wana wa Mungu, zamani zile Mungu alijichagulia taifa katika dunia linaitwa Israeli, ambalo alilipa mapenzi ya kipekee kama wana. Bwana asifiwe sana. Naomba tuanzie kule alafu tuje hapa. Si umeelewa vizuri eh? Tuanzie kwa wana wa Israeli ambao walipendwa kama taifa teule na wana wapendwa, alafu tuje kwetu sisi hapa ambao tena tumefanyika kama taifa lile kwa kugeuzwa kutoka katika hali ya dhambi na kuwa katika hali ya kuitwa wana. Maana anasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, nao ndio waliaminio jina lake. Kwa hiyo tumefanyika watoto. Je, maisha waliyoyapitia wana wa Israeli tukilinganisha na maisha yetu, alafu tuje tuangalie ni nini kiliwafanya wakashinda, ni nini kiliwafanya wakashindwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tuangalie msingi huo. Msingi si kwamba sisi peke yetu ndio tunapita, ili hali tu Mungu aliwapenda wana wa Israeli na wakapita kwenye yale, na ametupenda na sisi kwa ulimwengu wa sasa, na kuna mambo pia inabidi tuyapitie. Sisi tunaelewana eh? Leo ni siku ya kwanza, huenda usinielewe vizuri, lakini naamini kadri tutakavyokuwa tunaendelea utanielewa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya hayo yote, nguvu za Mungu zilichukua nafasi kubwa katika utimilifu wa mambo makubwa. Licha ya kwamba kuna mambo ambayo wana wa Israeli waliyapitia na Yesu Kristo aliyapitia, lakini utimilifu wa nguvu za Mungu ulichukua nafasi yake. Ndicho tunachotaka tukizungumze, matendo makuu ya nguvu za Mungu. Leo watu wamefika mahali wanaamini waganga kuliko Mungu. Wamefika mahali wanaamini shetani kuliko Mungu. Wamefika mahali kuona kwamba Mungu hawezi kuwafanikisha na kuwapa mafanikio. Wanaamini mpaka wakamwage damu, watoe kafara kwa shetani ndipo wapate mali. Nini? Ni kwa sababu wamesahau ya kwamba Mungu anayo matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wana matendo yanapimika, Lakini Mungu ana matendo makuu yenye nguvu zake, yasiyopimika, yasiyoelezeka, yasiyotafitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunahitaji kanisa turudi kwenye msingi, tukiamini kwamba yupo aliyetuumba. Mimi nikiwa kijana enzi hizo niliwahi kukaa nikatafakari, nikasema hivi, tukisema Mungu hayupo, tukasema shetani ndo aliye na nguvu, nikaanza kukaa kulinganisha. Unajua huwezi ukajua cha thamani mpaka uviweke vyote pamoja uvilinganishe. Simeelewa vizuri eh? Na ndio maana katika kulinganisha tunaikuta original na tunaikuta fake. Pasina kulinganisha huwezi ukajua fake na original. Kwa mimi nikakaa nikaanza sasa kumtafiti Mungu na kumtafiti shetani. Hakuna mahali ambapo shetani ameandika kitu na tunakitumia na tunakifundisha kinatoa nguvu ya uhalisia. Ila ninaona kuna mahali kuna maandishi yameandikwa yanamuhusu mtu yanamuhusu. Kuna mahali Biblia inamtaja Mungu mtu wa vita. Na Biblia inasema kwamba Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Kwa hiyo ukisikia nikasema mtu mmoja, usije ukasema ina maana wewe unamfananisha Mungu kama mtu. Sisi ni Mungu na Mungu ni sisi, si ndio? Kwa hiyo sasa kunaye mtu mmoja aliye katika roho 100%, aliye na nguvu zisizopimika, anaitwa Mungu. Chochote alichokitamka na alichokiandika ndivyo kinavyokuwa na hakiwezi kutanguka. Mungu alisema mwanadamu atazaa kwa uchungu ambaye ni mwanamke. Leo hakuna mwanamke ambaye anaenda leba akijifungua huko anakunywa soda na chips. Mungu alisema mwanaume atakula kwa jasho. Hakuna mwanaume ambaye amekaa ameandika nne fedha zinamiminika hapo chini alafu anasema nimetoa jasho ili nile. Mungu alisema kila chenye uhai kitairudia ardhi, na tunashuhudia, iwe ni mtu unakufa, iwe ni mdudu anakufa, iwe ni mmea unakufa, au ni mnyama anakufa, au ni binadamu anakufa. Kuna mahali anasema nitakubarikia, tunaona kweli anabariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa ninaona kwamba huyu Mungu chochote alichokisema kinakuwa. Kwa hiyo kuna matendo makuu katika kauli yake, kuna matendo makuu katika sema yake, kuna matendo makuu katika maamuzi yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafikiri ni nini kinapunguza nguvu kwa huyu Mkristo? Nisikilize kwa makini. Nilikuwa kwenye utangulizi ndo ninaanza sasa. Kuna mambo tunayapitia kama wanadamu ambayo yanafika mahali tunaona ni kama Mungu hayupo. Nafikiri kila mmoja wetu aliyeko hapa kwenye hili hema aliwahi kupitia wakati mgumu ama anapitia wakati mgumu ambapo amefika mahali mbele anaona bahari ya Shamu, kushoto anaona mlima ambao hawezi kupanda, na kulia anaona mlima, na nyuma anaona jeshi la Farao. Kwa amefika mahali anasema nitafanya nini? Basi liwalo na liwe. Anafika mahali anasema Mungu, mbona sikuoni? Mbona haupo? Mbona naomba usikii? Ninafunga maombi sikuoni unajibu. Ninatoa na sadaka na mafungu ya kumi kwa ukamilifu, lakini sioni ahadi ya ile Malaki ya kwamba nijaribuni. Mbona nimekujaribu sioni? Unaona mbingu zimenyamaza. Unapita kwenye wakati kama aliyopita Yesu. Yuko pale msalabani, amening'inia, mbingu zimekaa kimya, hakuna kinachoendelea.
Lakini kabla hajafika pale, tunaona yuko Getsemani anaomba. Hakuna utulivu umetanda, haipo faraja yote mbinguni. Maandiko yanasema jasho lake likawa kama tone la damu. Maana yake tunajua damu inapotiririka inaenda kwa uzito. Maana yake jasho la Yesu alikutiririka kama kwa wepesi, lilitiririka kwa uzito. Akafika mahali akasema, ninaomba mpango huu tulionao mimi na wewe wa kuukomboa ulimwengu kwa kuimwaga damu, tunaweza tukaahirisha. Maana yake ikiwezekana kikombe kiniepuke. Ikiwezekana ninaweza nikafanya, lakini nahisi kama siwezi. Ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu akamtuma malaika akaja akamtia moyo, lakini mbingu zilikaa kimya. Huenda Yesu alitamani asikie sauti ya Baba akimwambia, mwanangu usiogope, mimi nimekutuma, niko pamoja na wewe, lakini hamna. Na hata malaika alipokuja kumtia moyo, Biblia haijasema alimwambia maneno gani, ila tunaambiwa tu alimtia moyo. Kwa hatujui. Fikiria baba akakutuma uende mahali fulani ukamfuatie mzigo fulani, alafu ghafla ile gari uliyoitumia au pikipiki ikaonekana ina shida, wamekukamata wewe na ule mzigo wote ndani. Alafu badala baba aje kukutetea, anatuma mfanyakazi wa nyumbani kwenu kwamba nenda umjulie hali anaendeleaje, na hali baba ndo amesababisha uingie kule ndani. Unafikiri ni hali ngumu ya namna gani utakayokuwa nayo? Ni mawazo yapi utakayomwazia baba? Kuna wakati tumefika kwenye hizo hatua. Huenda ni mtumishi, Mungu alikuita kwa sauti yake akakwambia, mwanangu, nimekuita, nataka unitumikie. Ukaingia shambani, ukaanza kazi, ikaonekana matunda yakaonekana, furaha ikapanda, lakini ghafla ukafika kwenye wakati ambao upo katikati ya Getsemani, unaomba uonyeshwe njia, ni nini cha kufanya ili lile wewe ulielekea kulifanya la Mungu ulifanya kwa usahihi, alafu Mungu amenyamaza kimya, asemi jambo. Huenda unapita kwenye wakati umekusababisha ukaona Mungu hayupo, umesababisha ukaona ni kama Mungu anadanganya, mpaka umemthibitishia kwa maandiko kwamba wewe unasema wewe si mtu hata ujute, sio mwanadamu hata useme uongo, mbona Mungu sikuoni? Kwa hiyo nguvu za Mungu, matendo makuu ya nguvu za Mungu yamepungua kwa Wakristo. Walioko makanisani huenda wanatamani warudi nyuma. Chumvi ikiharibika itiwe nini ili ikolee? Kibinadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Nasema kwa Mungu yote yanawezekana. Unaoliona leo gumu, mwamini Mungu. Katika kongamano hili matendo makuu ya nguvu za Mungu tutayaona kwenye maisha yetu. Nasema kama mtume wa Mungu, pale ulipokuwa huoni njia, baada ya semina hii na ndani ya semina hii utaiona njia kwa jina la Yesu. Pale ambapo ulikuwa huoni tumaini, ndani na baada ya semina hii utaliona tumaini kwa jina la Yesu. Turejelee yafuatayo kwa wana waliokuwa wanapendwa, wana wa Israeli, taifa teule waliopendwa. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, upendo una gharama. Ukishapendwa maana yake kuna gharama lazima uzitoe kwenye lile pendo. Wana wa Israeli walipendwa, lakini katika kupendwa kwao kuna mahali walikosea na Mungu akawaingiza kwenye fundisho, lakini hakuwaacha wapotelee huko. Huenda kuna mahali na uko kwenye fundisho unahisi ni kama umechoka, unahisi ni kama Mungu hayupo amekuacha. Nataka niseme Mungu hajakuacha. Kuna mahali anasema ikiwa mama ambaye ana mtoto wake anamnyonyesha hawezi kumwacha, Mungu naye hawezi kumwacha mwana wake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo haujaachwa bado. Kama Kama uko kwenye njia sahihi haujaachwa, hata kama ulitoka kwenye njia sahihi. Ndio maana Mungu amenituma hapa ili nikujulishe habari hizi, urudi kwenye njia sahihi, alafu mpendeze Bwana Mungu wako, ayaruhusu matendo makuu ya nguvu zake, na dunia yote ishangilie iseme, hakika yupo Mungu wa Wakristo, yupo Mungu wa TAG, yupo Mungu wa EAGT, yupo Mungu wa PHM, yupo Mungu wa Pentekoste, yupo Mungu wa Mchungaji Mwasere, yupo Mungu wa Mchungaji Njeva, yupo Mungu wa Mchungaji Sasi Mwangombela. Lazima itajulikana ya kwamba yupo Bwana atendaye matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 29. Kutoka sura ya 10. Turejelee mambo waliokutana nayo wana wa Israeli na namna ambavyo matendo makuu ya nguvu za Mungu yalidhihirika juu yao. Mshike mkono jirani yako, mwambie mwalimu leo ndo anaanza, anaujenga msingi. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, kwa kuwa mimi nimeufanya moyo wake mzito, nipate kuzionyesha ishara zangu hizi kati yao. Tuweke pozi kidogo. Ingia kwa Farao, maana nimeufanya moyo wake kuwa nini? Mzito, ili nizionyeshe ishara zangu kati yao. Aha, hiyo shida unayoipitia inaonekana imedumu kwenye maisha yako, inaonekana haitoki hata kwa maombi ya kufunga, licha ya kwamba Biblia inasema kwamba kwa namna hiyo haitoki, bali kwa maombi ya kufunga na kusali. Umetumia hiyo kanuni, imeshindikana. Maana yake Mungu anasubiri aonyeshe ishara ya matendo yake makuu. Bwana Yesu asifiwe. Isikuogopeshe wingi wa miaka ya kukaa utumwani, isikuogopeshe wingi wa maadui waliokuzunguka, isikuogopeshe wingi wa siku za kuona njaa. Maana yake baada ya hayo Mungu anataka aonyeshe kitu kwa jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa pili, nawe upate kusema masikioni mwa wanao na masikioni mwa mjukuu wako, ni mambo gani aliyoyatenda juu ya Misri na ishara zangu nilizozifanya kati yao, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania asema hivi, je, utakataa hata lini kunyenyekeza mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Au kwamba wakataa kuwapa hao watu wangu ruhusa waende zao, tazama kesho nitaleta nzige waingie ndani ya mipaka yako, nao wataufunika uso wa nchi, mtu asipate kuona hiyo nchi, nao watakula mabaki ya hayo yaliyopona yaliyowasalia baada ya ile mvua ya mawe. Watakula kila mti umeao kwa ajili yenu mashambani. Mstari wa 6, na nyumba zako na nyumba za watumishi wako na nyumba za Wamisri wote zitajawa na nzige, mfano wake baba zako wala baba za baba zako hawakuona tangu siku walipoanza kuwapo juu ya nchi hata hivi leo. Basi akageuka na kutoka kwa Farao. Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao. Hatujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha kuharibika. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani mtakaokwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu Na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mstari wa 10 tuweke pozi, tuwe ufafanuzi. Lakini akamwambia, e Bwana, na awe pamoja nanyi. Tarudia mstari wa 10. Lakini akasema, ehe, Bwana awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele. Ehe, nitakwenda kama nitakavyowapa ruhusa. Musa alisema tunahitaji twende na watoto wetu, wazee wetu, binti zetu, mifugo yetu, lakini Farao anatoa ruhusa yake kinyume na ruhusa ambayo anataka Mungu apewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna namna unataka uishi kwenye maisha. Kuna namna unataka uishi kumtumikia Mungu. Kuna namna unataka umtolee Mungu. Kuna namna unataka umuombe Mungu kwa viwango fulani. Lakini adui aliyekamata maisha yako, anayekuimbia wimbo wa kila siku kwamba Mungu unayemtumikia hayupo, kama angekuwepo una miaka mingapi kwenye wokovu, mbona hubadiliki? Yeye na yeye ana masharti yake ya kukuziba. Farao anaambia mwende na watu hawa na hawa, hivi acheni. Nini? Anasema kwa kuwa pana uovu mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Nini anachojaribu kukizungumza Farao? Kwamba sitaki mwende kufanya mnachotaka kwenda kukifanya, na kama mkilazimisha kwenda kufanya, nitafanya la ajabu. Kuna wakati umetishwa kwenye maisha, katika hali yako ya Ukristo, unatamani ukimbie ufike mahali fulani, alafu unasikia kuna sauti inakwambia, yani wewe kabisa, wewe huyu ndio uje uwe mwimbaji wa kimataifa, wewe huyu ndio uje uwe mhubiri. Kuna sauti inakwambia huwezi, lakini kuna sauti ilitangulia kukwambia wewe utakuwa mhubiri mkubwa wa kimataifa, wewe utakuwa mwimbaji mzuri, ndoa yako itakuwa salama. Lakini kuna sauti inakwambia haiwezekani, ndoa yako itakuwa ya kilio kuanzia sasa mpaka unaingia kaburini. Hiyo ndiyo inayotupunguzia kuyaona matendo makuu ya Mungu, kwa sababu tukishasikia hayo mioyo yetu inazimia, inanyong'onyea. Ikisha nyong'onyea, Biblia inasema anataka uwe baridi au uwe moto. Yaani ijulikane kwamba sitaki kuabudu na ijulikane kwamba nataka kuabudu, na uonekane kweli wewe ni mwabudu halisi. Lakini anasema ukiwa vuguvugu nitakutapika. Na kuna mahali anasema mtu asiyekuwa na imani, maana yake mtu asiye thabiti, anafananisha na mawimbi au na bendera. Upepo ukienda huku naye anaenda. Kwa hiyo Mungu anawataka watu mashujaa, watu thabiti, wanaotetea ile kauli ya Mungu, sio kauli ya maadui. Bwana Yesu atusaidie. Nikupe ushuhuda kidogo. Wakati nimeokoka 2005, nimetoka kwenye familia moja ngumu sana katika maisha ya kiroho hata ya kimwili. Lakini asante Yesu, kadri siku zinavyoendelea ndivyo Mungu anavyonifanya kuwa wa pekee kwenye ukoo mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimeokoka, nikawa nikitembea barabarani nasikia kuna kitu kina picha inanijia kana kwamba mimi ni mhubiri, nafundisha watu, alafu watu wamekaa kama hivi, ninafundisha, ninawaombea, barabarani natembea. Lakini unapoanza safari unakutana kitu, watu wanasema tunakupa miezi miwili, kama utaendelea na wokovu tutaona. Unajua lile neno linaizima ile ndoto ya kuja kuwa mhubiri, si ndio? Lakini sikukata tamaa. Nilisimama nimsikie Mungu.
Nilitaka nikamwabudu Mungu na mali zangu na watoto wangu na mke wangu na wajukuu zangu. Ndio maana niko hapa ili nifikie pale ambapo Mungu anataka nipafikie. Haijalishi kelele za maadui, haijalishi makatazo ya Farao, mimi nataka nifike pale Mungu anataka nifike. Haleluya, haleluya. Kwa niliyoishi yale, ile picha niliyoiona kipindi hicho niko shule ya msingi, na simu kipindi hicho zilikuwa ni kwa wachache. Ukiona mtu anamiliki simu, jue ndugu yake ana hela, yuko huko nje ya nchi au yuko miji mikubwa mikubwa. Eti sasa ninapewa maono eti na simu, alo, nataka nikuombea hapo ulipo utapona. Eti ninaomba, ninaomba, najirudisha mwenyewe mshuhudiaji tena. Nimeombea mtu, mimi ndio mshuhudiaji tena. Namshukuru Mungu ameniponya. Yale yaliyokuwa yanafanyika kama utoto ndio ninayoona sasa katika macho ya nyama. Bwana asifiwe. Naombea watu kwenye simu wanapona. Mwingine jana usiku katuma sadaka yake, sema una mkutano, natuma hela yangu hapa. Shangaa tu papo muamala unaingia hapo. Naomba kazi ya Mungu iendelee. Nini? Uliniombea, Mungu alinifungua. Yale niliyokuwa nayaona, kuna picha Mungu alikupa kabla hujafika hapo, na kuna watu wamejaribu kuifuta hiyo picha. Kataa kwa jina la Yesu, simamia pale pale penye udhaifu, hapo hapo ndipo Mungu anataka ainuke. Mungu alimwambia Musa, akamwambia Farao ya kwamba tunataka tuondoke, na akampa kanuni ya kwamba nimeufanya moyo kuwa mgumu, hata wapa ruhusa kiwepesi, lakini kukataa kuwapa ruhusa ndiyo mimi nafasi ya kuendelea kujitukuza. Ugumu wa tatizo lako ndiyo nafasi ya Mungu kuendelea kujitukuza, ili utakapovuka watu waseme hakika asingelikuwa Mungu wake hapa asingelivuka. Mungu ni Mungu, hapendi kugawana utukufu na wanadamu. Vumilia. Nakwambia tena, vumilia. Matendo makuu ya Mungu yapo wazi. Kama tukifungua mioyo yetu na tukamwamini katika roho na kweli, na tukaamini kwamba kama aliweza kumtoa mwanadamu Yesu Kristo, mwanae aliyempenda katika wafu, akamrudisha tena katika ulimwengu wa roho mbinguni kama alivyomtoa, akishamaliza kusudi la dunia. Tuamini hivyo hivyo, upo uwezo huo huo. Ile nguvu iliyoliviringisha jiwe kwenye ile kaburi, ipo nguvu hiyo hiyo ya kuviringisha jiwe la utasa, ipo nguvu hiyo hiyo ya kuviringisha jiwe la kukataliwa, ipo nguvu hiyo hiyo ya kuviringisha jiwe la umaskini linafunika maisha yako. Nataka nikwambie, mwamini Bwana tu, naye atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mambo yanavyokwenda, vitu vinavyokwenda kwa hawa watu. Tumeanzia huku kwa wana wa Israeli ambao mpaka sasa wanaishi kwa ahadi na agano la Mungu limesimama na lijatanguka. Wale hakuna walicholipiwa mpaka wakaitwa hivyo, lakini sisi kuna gharama Mungu aliitoa, damu ya mwanawe. Lazima tuthamini kuliko wale, na ndio maana alipokataa wokovu enzi hizo, akaamua alete injili kwa mataifa. Wewe nenda tu mbele za Bwana pale, mwambie Bwana, niko hapa Mungu wangu, ninaheshimu na kuthamini lile pendo lako ulionipenda mimi ningali katika hali ya dhambi, ukaamua mtoe mwanao wa pekee Yesu Kristo, akaumizwa na akadhihakiwa kwa ajili yangu. Mungu anaheshimu sana jambo hilo. Na mimi nikwambie, kama asingalikuwa Yesu kusimama kama wakili mtetezi wa kututetea pale kwenye kiti cha enzi, sidhani kama kuna mwanadamu angeliendelea kuishi kwa mauzauza yanayoendelea. Nafikiri kidogo mliona Brazili walichofanyiwa.
Wakaenda kwenye uwanja mkubwa wa mpira, wakatengeneza sherehe, wakatengeneza sanamu hapo la mnyama, wakacheza, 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 wakaburudika. Yule ambaye anasema pumzi yake huja ndani yetu na kurudisha taarifa. Akasema sasa nataka niwaambie ulimwengu mimi ni nani. Wamemaliza kusherekea, nafikiri ndani ya siku 3 kilikuja kimbunga chenye tufani, watu walikimbizana huku na kule, majengo yakabomoka. Aliwasalimia tu kidogo. Hivyo nafikiri kama angeliruhusu kama ile ya wakati wa Nuhu, nini kingetokea? Alifika mahali akamwambia Musa, hawa watu wamejichafua, niruhusu niwaangamize wote afu nikufanye taifa kubwa. Haoni hasara, maana yeye ndo mtengenezaji. Hivi udongo ulio kwa mfinyanzi, ulio kwenye mikono ya mfinyanzi, unaweza ukamsumbua? Yaani akiufinyanga hivi chungu kikigoma na fumua na anatengeneza kingine. Na ndio maana Waswahili wanasema fundi lazima ujue kujenga na kubomoa. Kwa hiyo anapobomoa Mungu anajua namna ya kujenga, kwa sababu yeye ni mjenzi mashuhuri na anazo PhD na PhD za ujenzi. Kwa tunapokuwa tunamtumikia, tuishi katika hali ya hofu ambayo si ya kumfanya ajute kwa ajili yetu. Ndio maana nikasema asingelikuwa Yesu kuonyesha lile pendo la kuja kutufia msalabani, haya mauzauza yanaendelea makanisani, yanaendelea huko nje kwa watu wasio makanisani, Mungu angelikuwa muda ashafuta. Lakini anaangalia lile patano la Kristo, anaangalia ile thamani ya damu, akiwaza vile mwanae aliwambwa pale msalabani, akiwaza vile, anaona yale mateso, anarudi kama baba, uchungu unamwingia. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni taifa teule lilipendwa. Sisi tunapendwa huenda zaidi yao, kwa sababu ipo damu ya thamani. Biblia inasema mlinunuliwa kwa bei, kwa thamani. Tulinunuliwa. Mungu akipiga hesabu ya ile bei aliyoitoa mpaka tutoke kwenye ile mauti tuingie kwenye uzima, inamfanya kuna baadhi ya maamuzi anayestopisha kuyaamua kwa wanawake duniani. Kuna vitu vingine anaviruhusu vije kama fundisho. Turudi hapa kwa wana wa Israeli. Anasema nimeufanya moyo kuwa mgumu wa Farao ili nijitukuze. Siku zote kwenye maisha yako ya Kikristo, penda kuona sababu kwenye kila kitu kwenye maisha yako. Penda kujiuliza swali, kwa nini Mungu umenifanya hili? Alafu kisha uliza, subiri, usijijibu. Unajua kuna watu wanaingia kwenye maombi, wanaomba afu wanajijibu wao kwenye maombi walioomba. Wakati anatakiwa awajibu Mungu, wanajijibu wao. Oh Mungu, naomba unipe mchumba, Bwana wa mbinguni, mchumba mwema. Anamuona kijana fulani kanisani ni mpora, anasema huyu Bwana ndiye wa kwangu. Kumbe Mungu hajamtaka yule yeye. Yaani utafika pale sema Bwana amenionyesha wewe ndio wa kwangu. Ukimuuliza kwa nini? Angalia sababu anazozitaja ni za kwake yeye, sio za Mungu. Kwa sababu wewe ni mpole, alafu unajua kuvaa vizuri, sio mchafu kama fulani. Hivi Mungu anataka kuvaa kwetu vizuri? Kabla hujavaa hivi anataka kuvaa kwanza rohoni, vazi jeupe. Hasa huyu jamaa ni mpole kanisani, anapiga hadi magoti, lakini mkuta kule kwenye puli anasema nitakupiga nikuue. Sasa kama huku ni pole na kwa anasema nitakupiga nikuue, Na amemkasirisha. Unajua hakunaga maudhi yanayoudhi kama maudhi ya mtu wa karibu. Mtu ambaye akikuudhi utapotezea. Sema kwanza anilishi bwana. Kwani ananilisha? Kwani amenijengea nyumba? Lakini na tunapishana hivi. Utasikia ni huyu ndio akunifanyia hivi mimi. Huyu. Huyu. Shetani anachochea moto, sema anakudharau, hakujui. Hivi hajui kwamba kabla hujaokoka uliwahi kung'oa mtu jino kwa ngumi moja? Hebu mkumbushie, alafu utasikia anaanza kujigamba. Yaani wewe ungejua niliwahi mng'oa mtu jino kwa ngumi moja, wewe nitakupiga tu kwa kofi moja unazimia. Alafu anafikiri utani. Apige ngumi atapiga kofi na mtu atazimia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anamwambia Mungu, naomba unipe mtaji Bwana, naomba unipe mtaji. Haya. Kabla Mungu hajampa mtaji kwa njia sahihi, anaenda kuiba. Kwa nini umeiba? Mwe watoto wangu walikuwa wanalala na njaa, kwa hiyo nimeiba tu nipate mtaji, sitaiba tena. Ndio njia ya Mungu alitaka akupe. Mwingine anaenda na dhulumu. Sasa unapomuuliza Mungu kwa nini, kaa kwenye hiyo kwa nini. Okay. Wakati ninataka kuanza, Mungu ameniambia kwa habari ya haya makongamano. Nikamshirikisha mtu mmoja, asimtaji jina sababu haijalileta hapa, ila nakupa ushuhuda sababu ndipo ndilo somo lenyewe. Nilivyomshirikisha haya maono, aliniambia hii kazi hautaiweza, achana nayo. Kwa ukubwa na kwa nafasi aliyokuwa nayo, ilininyong'onyeza ikaninyima nguvu kabisa. Nilichokifanya nirudi kwa Mungu. Huyu mheshimiwa anaelewa, maana ni miongoni mwa wale walikuwa kwenye listi ya kwanza. Nikarudi nikamuuliza Mungu kwa nini? Akasema aliyekwambia ni mtu, na huenda amekatalia watu wa kwake au wa kwao. Kaa hapa nikupe watu. Nilikaa kwenye yale maombi katika utulivu zaidi ya miezi mitatu minne. Akanambia cha kufanya, lakini akanambia usifanye sasa, fanya mwakani. Akanambia nenda kwa mtu fulani umwambie akulee wewe na timu yako nitakayowapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kilichomtisha ni hiki: tunahitaji makanisa ya Kipentekoste, tukae pamoja, tule pamoja mkate wa Bwana, alafu tufanye maisha mengine ya kiroho pamoja. Akasema hautaweza hiyo kazi. Kuanzia 2016 mpaka leo 2023 tunaendelea na hii kazi. Je, nimeiweza sijaiweza? Si kwa akili zangu, bali ni kwa uwezo wa nguvu za Mungu niliweza mpaka sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapoona watu wanatoka mbali kiasi kile, wamekodi gari zima linawaleta bondeni huku kwa ajili ya mwaliko wa mtu mmoja anaitwa Safari, sio kitu chepesi. Ni Mungu ameingilia katikati. Unapoona hapa tulipokaa kuna makanisa wamekwangua benchi zao zote makanisani, benchi ziko hapa. Na hii wiki hamna ibada ya katikati mpaka Jumapili haipo, watakuwepo hapa. Nina nini cha kuwapa mpaka wasitishe ibada zao? Sijui naelewa vizuri eh? Kwa chochote kilicho kizuri kina vikwazo. Na popote unapoona vikwazo, ukitia nia kuna mafanikio makubwa mbele kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Maadamu tunamtumikia Mungu, shetani hawezi kutuacha tukapita kirahisi. Lazima atawainua Wahiti, atawainua Wayebusi, atawainua Wanefili, ili tukiwaona tuogope, tuone ni majitu. Hatutaogopa miili yao, hatutaogopa kauli zao, hatutaogopa maneno yao. Maadamu Bwana Mungu ametutuma, tutakaa kwenye kusudi lake ili nguvu yake Mungu ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani ana mauzauza ambayo hayana matokeo. Kuna mahali Tu wachawi wamekutupia mchanga, tena wachawi wanaojifunza uchawi wametupa mchanga kwenye nyumba. Unataka uuze nyumba, haiuziki na wala hahami mtu. Unaishi hapo, wao wanahama kwa jina la Yesu. Lazima matendo ya Mungu yaonekane. Umeanza huduma, unaendelea na huduma, inaonekana haiendi. Kaa na Bwana awaonyeshe matendo yake makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ajabu sana. Wakati tunaanza kongamano la kwanza, unajua tumeanza kamati watu 18, mpaka siku ya mwisho tumebaki watu wawili, ndo tunakaa tunapanga bajeti watu watakula nini. Alafu sikiliza wanavyosema, tuone kama ataweza. Mimi nikazungumza kama alivyosema Paulo, nampenda yule jamaa. Akasema si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Sio wewe uliyekaa hapo, ni Kristo ndo aliye ndani yako amekukalisha hapo. Maana wewe umeacha nyumba yako nzuri, umekuja kulala kwenye mkeka. Wewe umefunga biashara yako, umekuja kukaa hapo. Sio wewe, kuna nguvu ndani yako ambayo inakufanya ukae hapo. Hiyo nguvu tunataka tuichochee. Shetani akimbie kabisa, aende mbali, atuache tumtumikie Bwana. Tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na fedha zetu, tutakwenda na kila kitu kumtumikia Bwana Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Usiogope unayoyaona. Mungu yupo kazini. Leo naweka tu msingi, nimalize ili tusimame tumshukuru Mungu. Na nataka nimalizie kwa kusema hivi, hawa watu wametoka wakazuiliwa. Mungu alimwambia tena Musa, limebaki pigo moja ambalo hilo lazima Farao yeye mwenyewe atawaruhusu mtoke. Na alipolifanya hilo pigo Mungu, Biblia inasema Farao hakuambia na waruhusu, aliwafukuza tokeni. Na angalia Mungu anachokizungumza, anasema hivi, kabla hawajatoka aliwaambia hivi, nitawapa utiisho kwa wana wa Misri, mtake chochote mtakachotaka kwao, alafu mtachukua mwondoke nacho. Maana najua mtasafiri muda mrefu jangwani, kuna muda mtahitaji nguo, kuna muda mtahitaji hereni. Na Mungu aliwapa nguvu kila taifa lililopita, walipita kwa nguvu, waliteka nyara wakaondoka na vitu vyao walivyotaka waondoke navyo. Ndivyo anavyokutia nguvu sasa kwa jina la Yesu. Mungu akupe nguvu za kupita katikati ya maadui zako, katikati ya semina hii kwa jina la Yesu. Akamwambia ondokeni. Kwa nini? Mungu alimwambia, tunarudi pale pale juu, nataka nionyeshe ishara ya matendo yangu juu yao. Tunataka tuone matendo makuu ya nguvu za Mungu kwenye kongamano hili. Bwana Yesu atusaidie. Baada ya kusema hivi, tutakuwa na muda wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kwanza ya kongamano letu. Naomba uendelee kumwalika ndugu, jamaa na rafiki, lakini tutakuwa na ibada ya usiku pia mahali hapa. Najua wakati tunaanza huenda waimbaji mliimba kidogo, lakini mtapewa muda wa kutosha pia usiku. Ndio maana natamani tutoke mapema ili mle mrudi mapema. Bwana asifiwe.